Mwenyekiti wa Music Bungoma South Sub-County. Tulianza michezo hii jana tarehe 3 mwezi wa 5. Leo ni siku ya mwisho. Jana ilikuwa primary, leo ni JS, siku ya pili. Tukishamaliza hapa tunaelekea counties na hizo zitakuwa Cheptais. Nataka kushukuru walimu wetu sana kwa sababu walitayarisha watoto vizuri. Standards za sub-county ungedhani ni nationals. Wamefanya kazi mzuri sana. Tunapeleka timu zetu county tukijua tukifika huko timu zetu ndio zitaongoza. Tunataka kushukuru pia wazazi kuruhusu watoto kufanya hii michezo. Tunashukuru kwa sababu wameitikia wito wa CBE na watoto pia wanafurahia sana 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 wakifanya hii michezo. Tafadhali tusirudi nyuma, tuendelee vivyo hivyo, tujenge watoto wetu, ndiyo taifa letu la kesho. Asanteni sana, Mungu awabariki. Natakia timu zetu ambazo zimeshinda hapa kila laheri katika changamoto ambazo tumepitia ni za kawaida. Ni wakati wa mvua na barabara zetu kidogo si mzuri sana, na hiyo tu ndio changamoto tulipata. Baadhi zetu zilipata tatizo kidogo hapa na pale. Maybe. Wakifika kule kwa pathways haitawasumbua kwa sababu hiyo ndio baadhi ya masomo ambayo CBE inapeana. Hii michezo ni kwamba katika mtaala wa CBE kuna sports, games and sports ambayo watoto wanatakikana kujifunza. Itawasaidia hata wakijoin senior schools, hizo pathways kuna games and sports. Kwa hivyo watoto wanaposhiriki wakifika kule kwa pathways haitawasumbua kwa sababu hiyo ndio baadhi ya masomo ambayo CBE inapeana. Lakini tunashukuru kwa ile kidogo ambayo imetusaidia. Nikilinganisha idadi ya shule ambazo zimeparticipate mwaka huu imeenda juu. Tunashukuru sana walimu wakuu kwa kuruhusu walimu watayarishe timu zao walete huku, kwa sababu imekuwa ni sacrifice. Pesa hazitoshi kwa kweli, lakini walimu wakuu wamejitolea, wamesacrifice, wazazi pia wamesacrifice. Mwaka huu tumepata idadi ya juu na tunaomba mwaka kesho izidi kuenda juu.
And also, I was here yesterday also when I presented my teams for primary. That was Mashairi and poems. Today I'm presenting cultural dance and poetry. We are doing well. Even if you don't shine, the most important thing is to participate and make learners happy for attending such an event. We have some challenges here, though I'm not authorized to speak, but on a light note, it's a problem of capitation. Although we are bringing children here, we are supposed to register them, feed them, and even provide transport. But the money we have from the ministry is not adequate. So I'm urging those concerned at least to know that all these things we are involved in requires money. And I suppose it's their responsibility to make sure that we are funded well. Yeah. Kama walimu, hasa walimu wakuu, tuna nia ya kuhakikisha kwamba tunakuza talanta za watoto. Sasa ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wanatupatia hela ya kutosha ili pia tuweze kuwasilisha na kufanya watoto waendelee katika hali za juu.
Amba Augustine, mimi ni mwenyekiti wa chama cha Kenya National Union of Teachers hapa Bungoma South, tena vice chair Bungoma County. Leo mimi nimefika hapa ili niweze kujionea kazi ambayo walimu wanafanya kwa upande wa creative arts. Leo ni siku ya competition ya Junior Secondary Music Festival hapa Nzoia Sugar Primary. Ile nimejionea, nataka kuencourage walimu wetu wote kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Walimu wametengeneza timu Nyingi kabisa. Sasa pongezi kubwa kabisa kwa walimu wetu, maana tunajua kukuza talanta za watoto wetu, hiyo ndio jambo la maana kabisa. With the current curriculum based education ambayo tuko nayo, lazima tuangazie talanta za watoto, na siku kama ya leo ni siku ya maana kabisa because we have witnessed the talents of our children. And in all the rooms I've gone, the 6 rooms, I've seen competition of the highest level. And I want to wish the best team that will emerge victorious to continue working hard so that even our sub-county produces the best in the Republic of Kenya, because we are of that history. Our teachers within this particular region, I want to continue to encourage you for the good work you are doing. This wonderful job you are doing, it can only be paid by God. And whatever we are doing, we are setting serious foundations that will make our region to continue to prosper in the field of education. Kwa chama cha KNUT, sisi tunaunga mkono shughuli zote za masomo ambazo zinafaa walimu wetu, zinafaa watoto wetu. Asante. Talanta, sasa tumeona walimu wakichangamkia because with the curricular based education, majorly is dealing with nurturing the talent, practical nurturing the talent of our children. And we have seen teachers now very active in it. Na wakiwa active hivyo ndio tunaona watoto pia wanajitokeza. And you know, with the talent is to do more practice and doing more practice. And we shall now encourage all stakeholders, particularly the parents, who are the main stakeholders, also to come in to support their children and also teachers to support. Once we work collectively, our children will emerge victorious.
Pengine swala la
A big problem when it comes to facilitation, capitation has been an issue. But today, what I've witnessed here, our teachers are sacrificing. And therefore, we call upon also the government to support our schools because teachers are eager. Teachers are eager to see that the curriculum is success. And once the government supports, all stakeholders support, the future of our children will be the best.
The Deputy Principal, Nzoia Sugar Company Primary and Comprehensive School. We are hosting sub-county music competition for the first time in our history. And I must say, we have done our best to enable teams arrive on time so that the competitions take off. Yesterday was a success, and I'm sure today we are also going to succeed so that we finish in time for our pupils to travel to their respective homes in good time, because the weather is not very promising. On the aspect of co-curricular activities, especially music in Bungoma South, we are doing it in line with the CBE. Remember, the CBE has three pathways, and as we enable our pupils to participate, we are actually preparing them for a pathway that they will take after grade 9. Remember again that the three pathways are compulsory. There's no optional subject. Therefore, I will urge schools that have not taken part to do what is befitting so that the pupils participate, so that the talent is nurtured. Otherwise, as a deputy of this particular school, I'm wishing all the teams that are participating here a good time, good performance. When you perform, you have even defeated that one who has not even reported here. So every one of us is doing well, every one of us has succeeded, and we want to move forward in that particular nature so that our sub-county produces the best teams that are likely to compete in Meru when we go to the nationals come August. I want to wish all participants here, teachers, pupils, parents who have come to see the talent from their children, all the best. And we are as Bungoma South, we are going to move. I'm with my chairman, KNUT. He is very supportive about the activities, and let us support him in his endeavor to make Bungoma County a success in co-curricular activities.